Msikilizaji wa ATV Africa, kama ndio kwanza unajiunga nasi, habari tulionayo ni kutoka pale nchini Kenya ambapo tunaarifiwa kwamba afisa usalama wa ngazi ya juu aliyekuwa akifanya kazi katika ofisi ya makamu wa rais wa Kenya William Ruto iliyoko katika jengo la Harambee Annex alikutwa amefariki nyumbani kwake kwa kuuawa na watu wasiojulikana. Lakini kitu cha kushangaza zaidi ni kwamba makamu wa rais aliagiza uchunguzi wa haraka ufanyike ili kubainisha waliohusika na tukio la kumuua afisa huyo. Lakini kilicho kibaya zaidi ni kwamba afisa wa upelelezi DCI aliyesainiwa kufanya kazi hiyo pia amepotea. Amepotea na hajulikani alipo. Badala yake gari yake imekutwa eneo lingine kabisa, gari ambalo alikuwa akitumia kwa siku ya mwisho ya siku ya mwanzo alipoanza uchunguzi huo. Na hiyo inaleta ukakasi katika ukizingatia kwamba Mheshimiwa Makamu wa Rais William Ruto alikuwa akituhumiwa kwa ufisadi wa shilingi milioni 39 za Kenya, ambapo haijajulikana mpaka sasa hivi kwamba zilihusika vipi, lakini taarifa zinadai kwamba afisa huyu aliyeuawa alikuwa ni rafiki wa karibu kabisa na William Ruto, na kwamba siku moja kabla kuuawa kwake aliweza kufika ofisini kwa makamu wa rais na alizuiliwa kwamba lazima atoe aweke.